Na leo naendelea na simulizi kuhusiana na ubadilishani wa jezi. Ubadilishanaji wa jezi katika mchezo wa soka ni kitu ambacho kinashuhudiwa sana na ni tabia ambayo inaenziwa na kutukuzwa na wachezaji wengi sehemu mbalimbali hapa duniani. Katika video yangu moja niliweza kuzungumzia vile chimbuko la ubadilishanaji wa jezi baada ya mechi kukamilika miongoni mwa wachezaji lilivyoanza, na kwa kifupi tu ni kwamba tabia ya ubadilishanaji wa jezi miongoni mwa wachezaji lilianza kwa mara kwanza mwaka wa 1931 kule nchini Ufaransa baada ya mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya England na timu ya taifa ya Ufaransa, ambapo Ufaransa walishinda mechi ile mabao 5-2 na ilikuwa ni ushindi mnono kwao, wakafurahia zaidi na wakataka kuikumbuka mechi ile kama kuweka kumbukumbu ya kudumu zaidi ili waweze kuikumbuka kwa sababu walishinda mechi ile, waliwashinda vigogo na Ufaransa wakati ule timu yao ilikuwa ni dhaifu. Kwa hivyo ubadilishanaji wa jezi baada ya mechi kukamilika ulianzia wakati huo baada ya mechi hiyo kati ya timu ya taifa ya England na timu ya taifa ya Ufaransa. Kama ujuavyo ni kwamba timu hubadilishana jezi baada ya mechi kukamilika. Lakini simulizi hii ambayo nataka kukusimulia ni kuwa kuna wakati jamaa walitaka kubadilishana jezi, lakini kocha mmoja akakataa mchezaji wake asibadilishane jezi na timu pinzani. Haya yalitokea katika michuano ya kombe la dunia iliyoandaliwa kule nchini England mwaka wa 1966 ambapo England walifanikiwa kubeba kombe lile baada ya kuifunga iliyokuwa Ujerumani Magharibi mabao 4-3 katika mchezo wa fainali uwanjani Wembley jijini London. Lakini katika mechi ya robo fainali kati ya England na Argentina, hapa ndipo kulitokea tukio la kushangaza baada ya mechi hiyo kukamilika kati ya England na Argentina, mechi ya robo fainali ambayo England waliwafunga Argentina bao 1 kwa bila. Sasa baada ya mechi ile kukamilika kati ya England na Argentina, kuna mchezaji mmoja wa England ambaye ni beki wa kulia wakati huo anaitwa George Cohen. George Cohen alikimbia mbio kumfuata mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina Alberto Gonzalez ili wabadilishe naye jezi kuikumbuka mechi ile, kuweza kumwonyesha yule mchezaji wa Argentina Alberto Gonzalez kwamba mchezo si uadui, mchezo ni urafiki na urafiki hudumu katika mchezo wa soka. Sasa katika kile kitendo cha kukimbia ama kumkimbilia yule mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina Alberto Gonzalez, kocha wa timu ya taifa ya England wakati huo alikuwa anaitwa Alf Ramsey. Alf Ramsey alimkimbilia yule mchezaji wake ambaye ni beki wa kulia George Cohen na kumzuia asibadilishane jezi na yule mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina Alberto Gonzalez. Kwa nini Alf Ramsey, kocha wa England, alikataa mchezaji wake kubadilishana jezi na alitaka wachezaji wake wa timu nzima ya England wasibadilishane jezi na wachezaji wa timu ya taifa ya Argentina? Kocha huyu Alf Ramsey alitoa sababu kwa nini wachezaji wake wasibadilishane jezi na timu ya taifa ya England. Alisema kwamba wachezaji wa timu ya taifa ya Argentina walikuwa wanacheza rafu sana. Walisema ile mechi walicheza rafu sana, waliwachezea wachezaji wa England vibaya, rafu nyingi sana, waliwaumiza majeraha katika mechi ile. Kwa hivyo hata mwisho akawaita wanyama. Alisema kwamba wachezaji wa timu ya taifa Argentina walikuwa ni wanyama. Kwa hivyo walikuwa hawastahili kubadilishana jezi na wachezaji wa timu yake, timu ya taifa ya England. Ikabidi yule beki wa kulia wa England George Cohen abadilishe nia yake ama ile dhamira yake kutoka kubadilishana jezi na Alberto Gonzalez, mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina. Basi ikabidi aachane nayo kwa sababu baada ya kocha yake kumzuia na kutoa sababu kwamba usibadilishane jezi na wachezaji hawa wanyama walichezea sisi rafu, walikuwa na mchezo wa rafu, mchezo mbaya, kwa hivyo hawastahili, na akamzuia na akamnyang'anya ile jezi ya timu ya taifa ya England, maana kwa shaivua yule George Cohen anataka kumpatia Alberto Gonzalez, huyu mchezaji mshambuliaji wa timu ya taifa ya Argentina, na huyu Gonzalez tayari kwa shavua ile yake. Sasa ile katika ile hali ya kutokubadilishana, muda usio mrefu tu huyu kocha Alf Ramsey akafika na kumnyang'anya ama kumzuia huyo beki wake George Cohen.
Asibadilishane jezi na huyu mchezaji wa Argentina kwa sababu wanadai kwamba walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa na rafu nyingi, hawakucheza mchezo mzuri. Kwa hivyo ule uchezaji wao mbovu walikuwa wastahili kubadilishana jezi na wachezaji wa timu ya taifa ya England. Kwa hivyo ni tukio ambalo lilitokea katika michuano ya kombe la dunia mwaka wa 1966 kule nchini England, na England walifika fainali na kuwafunga iliyokuwa Ujerumani Magharibi mabao 4-3 na kubeba kombe lile kwa mara ya kwanza mwaka huo. Kwa hivyo tukio hilo lilitokea wakati huo. Kocha wa England Alf Ramsey aliwazuia wachezaji wake kupitia beki wake wa kushoto, kumradhi, beki wake wa kulia anaitwa George Cohen asibadilishane jezi na wachezaji wa timu ya taifa ya Argentina. Na hakumzuia Cohen peke yake, ni timu nzima ya England aliwazuia, hakuna kubadilishana jezi na wachezaji hao kwa sababu walikuwa wanacheza rafu, hata mwisho kawaita ni wanyama. Kama ujuavyo, mechi inapokamilika ndio wachezaji hubadilishana jezi. Hii ilitokea, lakini ndio hivyo wachezaji hawakubadilishana jezi baada ya Alf Ramsey, kocha wa timu ya taifa England, kuingilia kati na kutoa sababu hizo kwamba wasibadilishane jezi na timu ya taifa ya Argentina. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa wakati huo.